Twende kwenye mchezo Bumbuli, acha mambo mengi. Umeangalia dakika 90 za mchezo.
Yes.
Mlikuwa mnaongoza lakini sekunde za mwishoni mmerejeshewa goli la pili, matokeo yake yakawa mzani umebalance goli 2-2. Nini ambacho umekiona katika huu mchezo wenu dhidi ya KMKM?
Nimeona mchezo wa kiume, mchezo wa vinara wa ligi kuu mbili kubwa za Tanzania, mchezo uliokutanisha vinara wa ligi kuu soka Tanzania bara na vinara wa ligi kuu ya soka ya Zanzibar, ndio ambacho nimekiona na nimeona ubora wa hizi timu. Tofauti na mechi zingine ambazo tumekuwa tukizishuhudia za timu ambazo ni za chini chini, zinakuwa za kawaida sana. Kwa hiyo tumeona mpira mzuri. Tulikuwa tunaongoza katika kila kipindi, tunaweka goli, wenzetu wanakuja wanasawazisha, tunaweka goli wanasawazisha. Ni kwamba wamecheza vizuri, tuwapongeze KMKM, lakini pia tuwapongeze vijana wetu kwa sababu matokeo haya pia yametufavor sisi kwenda mbele. Sisi tulikuwa tuna shida ya kupata sare tu, wenzetu walikuwa na shida sana ya kupata ushindi. Lakini ushindi wamekuja kukomboa goli dakika za mwishoni kutokana na kuchelewa kwa defense yetu kujipanga. Naamini kama ni makosa mwalimu ameyaona, mabeki wenyewe wameyaona na walizungumza pale pale uwanjani. Kwa hiyo naamini kwamba watarekebisha kwa ajili ya mchezo ujao wa nusu finali, mchezo ambao tunakwenda kukutana na Azam FC, na naamini pia tunaenda kushuhudia mchezo mwingine wa kiume kwenye michuano hii ya Kombe la Mapinduzi. Lakini nikwambie kitu, kikosi kilichocheza mechi ya kwanza ndio almost kimecheza mechi ya pili. Ameongezeka Morocco na Faridi Musa, Aucho na Bangala na Shaban Juma pamoja na Mukoko watajiunga na timu.
Na Fesa.
Tulisema kwamba wangejiunga tarehe 6, lakini kwa bahati mbaya tarehe 6 ndo wamecheza kule Kongo. Kwa hiyo maana yake traveling mpaka kufika Dar es Salaam mpaka waje Zanzibar itachukua almost siku 2. Kwa hiyo tutawaona kwenye mechi zinazokuja. Hakuna mtu mwenye akili timamu ya mpira anayefuatilia mpira wa Tanzania anaweza akadharau mechi ya KMKM. KMKM inajulikana sio tu Zanzibar, inajulikana ni kama ameshakuwa mwakilishi wa kudumu wa Zanzibar kwenye michuano ya kimataifa. Unawezaje kudharau? Kwa hiyo kama hujui mpira hata wewe utasema Yanga waliwadharau KMKM. Lakini kwa mtu anayejua mpira atajua mechi zote ngumu ambazo Yanga huwa anacheza Zanzibar ni against KMKM au against Jamhuri ya Pemba. Hilo ndo liko hivyo. Kwa hiyo hatujadharau mechi na hatujaja hapa kwa minajili ya kudharau mechi. Tumekuja kwa ajili ya kupambana. Huwezi kwenda kwenye mapambano ukakuta wapinzani wako wote dhaifu ukawa unawafunga. Utakuwa hujaenda kupambana. Utakuwa umeenda kuwapiga wenzio. Tumekuja kupambana. Mechi zote zilikuwa za kiume kwenye kundi letu. Kundi lilikuwa linawakilishi. Mmoja anaongoza ligi, mwingine yuko nafasi ya tatu, ya nne. Kwa hiyo unaweza kuona ni namna gani ligi imekuwa ngumu au kundi letu limekuwa gumu sisi. Kwa hiyo hatupendi kuonekana kwamba wamedharau mechi au nyinyi mnavyoanza kupamba pamba hayo maneno. Msiseme hivyo kwa sababu Yanga ni bingwa mtetezi, tumekuja na kombe, lengo letu ni kuondoka nalo tena. Tunashukuru tumeingia hatua hii, lakini kumbuka pia mwaka jana tulianza kwa sare, mechi ya pili tukashinda, tukavuka kwa ushindi na kwa aina ya matokeo kama haya, pointi 4. Lakini mwaka huu pia tumevuka kwa aina ya matokeo kama haya, sare moja na ushindi mmoja. Hii inaashiria yale ya mwaka jana yanaweza yakajirudia. Na yanaweza kujirudia kwa maana gani? Nusu finali tunakwenda kukutana na wale wale ambao tulikutana nao nusu finali mwaka jana. Probably finali tutakutana tena na wale wale tuliokutana nao mwaka jana. Kwa hiyo kama tunateleza kuelekea kwenye kutetea kombe letu.
Nini sasa unawaambia wananchi?
Wananchi waendelee kujiandikisha, kulipa ada za wanachama kwa sababu ndo tunakwenda kufanya kujenga thamani ya klabu yetu. Hapa Zanzibar tunakwenda kuzindua zoezi hilo kesho na tunaamini kwamba wengi watajitokeza, lakini niwaambie wana Yanga wasiwe na wasiwasi. Walio nje ya Zanzibar wafuatilie kupitia Azam TV, lakini waendelee kutuombea heri sisi tulioko kwenye uwanja wa mapambano.
Mwitikio ukoje katika mabadiliko yenu ya katiba sasa hivi na watu kujiandikisha kuchukua kadi?
Mwitikio ni mkubwa sana sana kuliko hata ambavyo tulitarajia, na wadau wetu wanapata changamoto kubwa sana kwa sababu system ilivyokuwa imewekwa ya upokeaji wa ile miamala na uandikishaji wanachama, nadhani kulingana na hali ilivyo siku zinavyokwenda itabidi waongeze manpower kwa sababu mwitikio umekuwa ni mkubwa sana.
Nikushukuru sana.
Asante.
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana hapa. Tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana, mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana. Tuna huduma nyingine nyingi sana, tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo. Tufuate Instagram, andika Merere_Sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Naitwa Watan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.